Bila shaka hivi karibuni imeweza kukutana na taarifa mbalimbali zinazohusu kesi kadhaa zinazomkabili rapa mkongwe na mmiliki wa record label ya Bad Boys Records, namzungumzia Sean Combs Diddy, ama unaweza kumuita Sean Combs, unaweza kumuita Puff Daddy, wengine pia humuita Brother Love. Ikumbukwe ni moja kati ya rappers ama watu wenye heshima katika utamaduni wa hip hop kwa nchini Marekani kwa muda mrefu sana. So imekuwa ni taarifa ambazo wengi wao wameweza kuzisikia juu juu, pengine nataka ni kudondoshea hapa kupitia Bwana Ali kwa kile ambacho kinaendelea kwenye kile ambacho kinamkabili pia katika maisha yake ya sasa hivi. Na huyu nayemzungumzia ndio Diddy mwenyewe ambaye ameweza kuandamwa na tuhuma nzito sana za unyanyasaji wa kingono, masuala ya dawa za kulevya, lakini pia masuala ya kesi za jinsia moja, kitu ambacho mahusiano ya jinsia moja ama mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho kimeweza kuchafua hali ya hewa sana na watu wengi kujiuliza inakuwaje. So before ya hiyo yote, unaweza kumfahamu P Diddy ama Diddy ni moja kati ya wakongwe ambao walianza kufanya kazi ya muziki kama mwongozaji na katika lebo ya Uptown Records, kama haujawahi kufahamu pia hivyo. Na kabla ya kuanzisha record label yake ya Bad Boys Records mwaka 1993 alipowasili na baadhi ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri sana kwa kipindi hicho. Unamkumbuka moja kati ya watu wenye heshima kubwa sana katika historia ya muziki wa hip hop anaitwa Christopher Wallace aka Notorious B.I.G., ambaye aliweza kufanya albamu kadhaa ndani ya record label hiyo na zikaweza kufanya vizuri sana sana sana. So kuna mwimbaji mwanamama Mary J Blige alishaye kusikika na kuika na vibao vyake vingi sana. Kuna mtu mzima Usher Raymond, kuna mwanadada Casey, kuna Mase ambaye ni moja kati ya waimbaji wa kiume wakali sana wa muda wote, wameweza kupita kwenye record label ama mikono ya Diddy. So kumekuwa kuna taarifa nyingi sana ambazo zimeweza kumuhusu Diddy. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kujumuishwa kwa upande wa mashtaka ama tuhuma ambazo zinamhusu Diddy za unyanyasaji pamoja na mambo mbalimbali yanamkabili yeye, anazungumzia unyanyasaji wa kingono, ni hii ambayo story hii imeweza kumhusisha Diddy na kesi pia. Lakini nikukumbushe tu kabla hatujaingia ndani zaidi, Diddy amewahi kubahatika kupata watoto saba kwa wanawake tofauti tofauti, ambao watoto hao pamoja ni kwa majina yao ni Queens, Justin, kuna King, kuna Chance, kuna Love na mapacha ambao wanafahamika kwa jina la Dila pamoja na Jesse. Miongoni mwa vitu ambavyo inabidi waendelee kuvifahamu kwamba inakuwaje vinamhusu Diddy. So hivi karibuni kumekuwa na shutuma nyingi sana za nyota huyo ambao zilianza kuibuka mapema sana miaka nazungumzia mitatu miwili nyuma ndio zilianza kuvuma zaidi na zaidi, ukiachana na miaka ya nyuma ambayo kulikuwa kuna tetesi, hapakuwa na uthibitisho kwa maana evidence na kufanya mamlaka ya sheria kuweza kuchukua sheria na kufuata kuchukua mkono, sheria ya kufuata mkondo wake inamaanisha. So tunaweza kusema kuanzia mwaka 2023 pamoja na 24 umeweza kuwa sio mizuri ama sio miaka mizuri sana kwa Puff Daddy ama P Diddy kutokana na tuhuma za unyanyasaji wa kingono ambazo ameweza kukutana nazo yeye binafsi kama Puff Daddy. So kufikia mwaka huu 2024 wanawake wanne tayari wameshaweza kumtuhumu Puff Daddy ama P Diddy kwa kuwafanyia vitendo viovu vya unyanyasaji wa kijinsia. So licha ya kuwa na mwanasheria wake, na yeye mwenyewe hakuwahi kukubaliana nazo hizo shutuma. Na Machi 25, nazungumzia mwaka huu, yaliweza kuibuka mashtaka mapya baada ya makazi yake ya Los Angeles pamoja na Miami kufanyiwa upekuzi na mamlaka ya usalama wa taifa kama sehemu ya uchunguzi wa serikali kuhusu madai ya biashara ya ngono yanamhusisha msanii huyu ama nguli huyu katika upande wa hip hop. So uchunguzi huo ulioongozwa na mawakala wa uchunguzi wa usalama wa nchi yani nazungumzia HSI. Tuhuma za unyanyasaji wa kingono zinazomkabili Diddy ni zile ambazo zilianza kuvuma tangu mwaka 2023 hususan. So hata hivyo, katika upekuzi huo watoto wake wawili, namzungumzia watoto wa Diddy ambao ni Justin pamoja na King Combs, waliweza kutiwa mikononi ama mbaroni na askari, jambo ambalo lilifanyia upekuzi kwenye jumba lake la kifahari ambalo Jumba hilo liliweza kufanyika kwa tafrija ambayo aliweza kulizindua albamu yake ya mwishoni mwa mwaka 2023, ambayo albamu yake ilikuwa inafahamika The Love Album of the Grind. Na utakumbuka kuwa mpenzi wa zamani wa Diddy ambaye anafahamika kwa jina la Cassandra Ventura almaarufu kama Cassie, ambaye nimeweza kufahamisha ni moja kati ya members ambao alikuwa anafanya nao kazi chini ya record label yake ya Bad Boys Record, lakini pia wakati huo huo akiwa kama mpenzi wake. Alishawahi kumshutumu star huyo kwamba aliweza kumbaka na kumshambulia mara kwa mara na kusema alimlazimisha kufanya mapenzi na wanaume mbele yake, kitu ambacho kimeweza kuleta tafrani sana. Pia Joy Dickerson Neal ambaye aliweza kumshutumu Diddy kwa kumpa dawa za kulevya na kumbaka mwaka 1991 na mwanamke ambaye alitambulika kwa jina la Jane Doe mwaka jana, nazungumzia 2023, aliweza kufungua kesi akimtuhumu Diddy kuwa alishirikiana na wenzake kumfanyia ukatili wa kingono mwaka 2003. So wakati ikiwa huyo mwanadada akiwa na miaka 17 huku Diddy akiwa na miaka 34, kitu ambacho imekuwa ni kinyume pia na taratibu za sheria na haki za binadamu. Si hivyo tu, zipo tuhuma nyingi sana ambazo zimeweza kumkabili Diddy za unyanyasaji wa kingono ambazo ameweza kukutana nazo. So baada ya kudakwa watoto wake, vyombo vya habari mbalimbali nchini Marekani vilidai kwamba mwanamuziki huyo tajiri amekimbilia katika visiwa vya Caribbean baada ya kuonekana katika uwanja wa ndege wa Opa-locka, ambapo lakini pia madai hayo yamekuwa yakikanushwa vikali na moja kati ya jarida maarufu sana kwa nchini Marekani ambalo linafahamika kwa jina la People, kwa kudai kuwa Diddy bado yupo Marekani, nchini Marekani pale anafanya shughuli zake na kuwepo kwenye ndege hiyo ambayo inayodaiwa aliweza kuondoka nayo. Na taarifa hiyo inakuja baadaye mara baada ya ndege binafsi ya Diddy kuonekana ikifanya safari za mara kwa mara toka wakati tukio hilo, masuala ya uchunguzi yameweza kufanyika na safari ya mwisho ikiwa ni katika kisiwa hicho cha Caribbean, miongoni mwa dots ambazo watu wengi wanaweza kuzi connect. So either kufikia sasa bado haijabainishwa ni wapi msanii huyo ambapo ameweza kujificha, pengine licha ya watoto wake hawa wawili kuweza kukamatwa na askari. Imekuwa ni taarifa ambayo watu wengi wameweza kuizungumzia katika namna tofauti tofauti, na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuendelea kushika kurasa mbalimbali kujiuliza kunani kunako hizi shutuma za Diddy, kumekuwa kuna mkusanyiko wa matukio na kusogezea tu matukio ambayo yanamhusu P Diddy ama Puff Daddy. So kuna hili ambalo limeweza kumgusa pia Sean Combs ama P Diddy, na aliweza kufunguliwa mashtaka mengine ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya mtayarishaji wa muziki Rodney Jones Jr ambaye aliweza kudai kwamba Diddy aliweza kumfanyia ukatili huo pamoja na kudhulumiwa malipo ya uandaji albamu ya The Love Album ambayo niliweza kufahamisha kwamba wakati jumba lake la kifahari watoto wake walipoenda kukamatwa pale, basi albamu hiyo iliweza kuzinduliwa kwenye jumba lake hilo la kifahari. So katika madai yake Jones aliweza kusema kwamba katika mwaka 2022 na 2023 alikuwa akiishi nyumbani kwa Diddy ambapo alishikwa maumbile yake na kutakiwa kufanya vitendo vya ngono na wanawake wanaojiuza, kushiriki mapenzi ya jinsia moja, pia kulazimishwa kutumia dawa za kulevya pamoja na pombe. Jones ambaye ameweza kumzungumzia Diddy kwa tofauti, anasema kwamba Diddy aliweza kumshinikiza kufanya hivyo huku akimwahidi kumpa tuzo na kumfanyia awe maarufu, kumfanya awe maarufu na kumtafutia kazi kwenye kampuni kubwa za biashara za muziki. Kumbuka kwamba Diddy amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanahusishwa kwenye deals kubwa kubwa. Pia kuna kinywaji ambacho yeye aliingia kama boss, lakini pia kuna ile Revolt TV ambayo kwa sasa hivi pia inaeleweka kwamba Diddy ameingia kwenye mgogoro na ameanza kutetereka kiuchumi kwa hizi shutuma ambazo zina mkabidhi. So Jones anaweza kumtaka Diddy aweze kumlipa fidia ya dola za Kimarekani milioni 30, takriban na shilingi bilioni 76 na milioni 500, kitu ambacho ni fedha nyingi sana za Kitanzania. Na mwanasheria wa Diddy ameweza kukanusha pia madai hayo na kueleza kuwa Jones ametunga kashfa hizo kwa lengo la kujipatia fedha. Kumekuwa kuna mitazamo mingi sana ambayo watu wengi wanaomfuatilia Puff Daddy wameweza kuizungumzia kwa nia ya kwamba Kuna dhana moja watu wanawaza kumpoteza P Diddy kwenye ramani, lakini pia kuna hapo wanao tafakari na kufikiria kwamba kwa nini shutuma hizi zinaenda kwa Diddy? Je, wanataka kuvuna fedha ambazo ameweza kujipatia kwa muda mrefu au imekuwaje? Kwa sababu si mara ya kwanza kwa Puff Daddy kukutana na vitu kama hivi ama P Diddy, kwa sababu miongoni mwa ashakuwa na cases nyingi sana ambazo zinahusisha wasanii aliokuwa akiwamiliki kwenye record label, na wengi wao waliweza kumshutumu kwamba anawanyonya kimaslahi. Kwa hiyo inatafsiriwa ni miongoni mwa mipango ambayo imeweza kuwekwa kwa ajili ya kumshusha Puff Daddy. Katika shutuma zote ambazo zinamkabili rapper huyu mkongwe Puff Daddy, P Diddy, Sean Combs ama Brother Love, ambapo aliweza kufikisha miaka, wakati anafikisha miaka 48 aliweza kubadili jina lake na kujiita Brother Love, kitu ambacho sasa hivi watu wengi wakiwa wanapinga hili jina kwa sababu baada ya kutokea kwa hizi shutuma wanasema kwamba jina la namna ya kujiita Brother Love I make sense ama haina maana yoyote kwa haya matukio ambayo yameweza kumkumba. Miongoni mwa matukio makubwa sana ambayo ameweza kutikisa takriban kipindi cha hivi karibuni na kusikitisha watu wengi ni kuhusiana tu na namna ambavyo imeweza kufikia mpaka kupelekea maofisa wa usalama wa Marekani ambao ni Homeland Security ambao waliweza kuvamia makazi yake ya pande za Los Angeles pamoja na Miami, na kile ambacho kiweza kudaiwa ni kwamba wanafanya upelelezi na kwa sababu ya kile ambacho kinaweza kudhaniwa kwamba anajihusisha na biashara ya ngono na aweza kushutumiwa kwamba taarifa hizo ni zinadhaniwa tu. So ikabidi maafisa waweze kufika pale na wameonekana wakiweza kuwasili kwenye nyumba ya Diddy wakiwa na bunduki, wameshika mitutu pande za LA, nazungumzia Los Angeles na pande za Miami. Na hii ni kwa mujibu wa baadhi ya vituo ambavyo waliweza kuripoti hivyo, na miongoni mwa tukio hili liliweza kuripotiwa na kituo kikubwa sana cha television cha Fox 11, na kwenye moja kati ya video ambayo imeweza kuonekana kwenye moja kati ya tovuti kubwa sana ama jarida kubwa sana la TMZ, video hiyo imeweza kupatikana pia ikionyesha maofisa ya FBI wakiwa wamezingira nyumba ya Puff Daddy pande za California huko na helicopter zikiwa zinaruka kwa juu. So kwa mujibu wa video hizo za TMZ ziliweza kuchukuliwa kwenye nyumba ya Diddy huko Los Angeles, na inaonekana maafisa wamefunga eneo zima na kuruka na helicopter mbalimbali ambazo of course zilikuwa ni helicopter mbili ambazo zilikuwa zinazunguka kwa upande wa juu kuhakikisha hali ya usalama inaonekana iko poa. So inaonyesha idadi kubwa sana ya polisi wakiwa ardhini pia wakiendelea kutafuta kile ambacho wanakihitaji, kwa maana ya kufanya kupeleleza kwenye jumba la kifahari la Diddy. Na kituo cha runinga cha Fox 11 kimeweza kuonyesha video ambayo inaonyesha kwamba kuna watu kadhaa wakiwa wamefungwa pingu karibu na nyumba hiyo, na wawili hao kama ambavyo nimeweza kuambia awali walikuwa ni watoto wa Diddy mwenyewe ambaye ni Justin pamoja na King Combs. Na kumekuwa kuna madai mengi sana kadha wa kadha ambayo yanahusisha kesi za kiraia dhidi ya Puff Daddy ama Diddy, ikiwa ni pamoja na biashara za binadamu na ngono, madai ambayo yote yameweza kukanushwa na yeye Diddy mwenyewe. Unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kulengwa kwa rapa huyu mkongwe wa nchini Marekani, kwamba ni dhahiri ama ni kweli kwamba matukio haya yameweza kutengenezwa kwa ajili ya kumshusha, au unahisi ni kwamba ni watu tu wanajaribu ni haki ama ni vile ambavyo ameweza kufanya matukio na ameweza kumrudia yeye mwenyewe? Kumbuka kumekuwa kuna mfululizo wa hizi shutuma za Wamarekani weusi ambao wanafanya muziki pande za Marekani. Kumekuwa kuna shutuma nyingi sana zinahusu. Ikumbukwe pia mtu kama R. Kelly amesha kuingia matatani na kupata kifungo ama wanasema life sentence, kama kifungo cha maisha, kihusishwa na masuala ya unyanyasaji wa kingono, na miongoni mwa watu ambao waliweza kuhusishwa ni mwanadada marehemu Aaliyah ambaye aliweza kuwa chini ya usimamizi wa R. Kelly, lakini pia aliweza kuwa mtu ambaye anamfundisha masuala ya kimuziki na baadaye akaingia kumfanyia vitendo vya unyanyasaji kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliweza kutokea. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kumpelekea R. Kelly kufungwa jela, lakini pia kwa mara nyingine tena imeweza kumkuta rapper ambaye ana asili ya weusi kwa maana wa Marekani Mweusi, na hii imekuwa ni zamu ya P Diddy. Japokuwa kuna mambo mengi sana, tetesi nyingi sana watu wanazungumza mitandaoni, kuna watu kama kina 50 Cent na watu wengine wanaweza kuguswa na baadhi ya hivi vitu ambavyo vinatokea kuhusu wa rappers. Kwa upande wako na maoni gani? Unahisi ni kweli haya yote yameweza kufanyika kwa mujibu wa hivyo, ama ni kwa namna ambavyo kama Diddy anaweza kujitetea kwamba wanataka kumfilisi, wanataka kuchukua fedha zake, mali zake ambazo ameweza kujikusanyia kwa muda mrefu? Tuandikie kupitia Bwana Ali TV chini ya comment section, weka maoni yako, usisahau kulike, kushare, kusubscribe. Chini ya video hii mkono wako kulia pameandikwa subscribe, gusa alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele mara moja kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Tuwekee mtazamo wako hapo kuhusiana na hiki. Ni kweli, ni kwa nini unahisi rappers ama watu wenye asili nyeusi, ya ngozi nyeusi Marekani wamekuwa wakipata shutuma kama hizi za madawa ya kulevya, biashara haramu na masuala ya unyanyasaji wa kingono na masuala pia ya unyanyasaji wa kijinsia? Chao.